Tuko hapa nizungumza na chief aite machifu wote, tukazungumza na wazee ambaye ni masheikh, tukasema tukuje wote tusemezane. Jambo kuu ambaye inatuadhiri mambo ya usalama. Na usalama vile mnavyojua inahusu wewe na mimi. Tukasema viongozi wa bodaboda wakutane, wana bodaboda, vijana, wazee, kina mama na watu wa viongozi wa kidini, ili tuzungumze jambo hili tutaifanya aje. Mara nyingi jambo inapofanyika, mawe inaenda wapi? Inaenda kwa polisi. Si ni ukweli akina mama? Si ni ukweli wazee? Si ni ukweli? Wanasema polisi wako hapa tu na watusaidii kama wananchi. Hapo mko right kabisa 100%. Lakini leo nakuja tukumbushane kwamba usalama ni wewe na mimi. Kuna kitu inaitwa community policing. Mara nyingi kwa mikutano zetu chiefs tumeemphasize, tumesema mhalifu aishi katika police station, anaishi na wewe katika bula. Ni hatua gani wewe umechukua kama mwananchi kupeana habari kwa polisi ambaye imesaidia huyu mhalifu ashikwe? Mara nyingi polisi wamefanya arrest kama this week. Kuna mahali ilikuwa mbaya sana hapo Najaa karibu na hiyo msikiti. Mzee, leo hii wiki imekuwa namna gani?
Sakina najana sakina
Iko chochote imefanyika?
sikia.
Juzi kuna kijana alidungwa kisu. Mungu amweke roho yake pahali pema. Kijana mdogo alitoka msikitini, ameumizwa, amedungwa kisu. Na mwenye alidunga anakaa na nyinyi katika bula. Ya kusikitisha, wameenda wakaanza maslaha. Aibu kubwa sana. Na vidole inaenda wapi? Kwa polisi. Polisi hawafanyi kazi. Tutasaidiaje tuweze kufanya nini? Kuangalia mambo ya maslaha vis-a-vis mambo ya usalama. Nataka leo mniambie. Wameingia maslaha kwa sababu ni watu wa ukoo moja, familia moja. Mnajua hivyo kweli? Lakini hamuja niambia. Hamuja niambia chief. I don't know whether you are aware of that. Nobody has told you that. Kwamba kijana mwenye alidunga hiyo mwingine kisu, the same family. Ukoo yao tu, na hawajatuambia. Wameingia maslaha huko, hata huyu kijana amewepeshwa. But tunafuatilia tuhakikishe haki imefanyika. Kijana huyu amekamatwa.
Amekamatwa mwenye amefanya hivi.
Tutahakikisha amehama, penye ametoroka tunafuatilia.
Oh, yeah.
Haki iko wapi? Tukikamata watu tu namna hii, sio nyinyi wenye muka hapa. Mnakuja, oh, saidia huyu ni mtoto yangu, nilikuwa nimetuma kwa duka. Duka gani unatuma saa 4 usiku? Duka gani? Kama unataka kutuma mtoto, si kutoka saa 1 asubuhi, si mpaka saa 12 iko nini?
Iko nafasi kubwa.
Iko nafasi. Tumesema bodaboda, hakuna bodaboda inakimbia past saa 4. Tuliongea na viongozi wao. Ijumaa tutakuwa na mkutano ya bodaboda wote wa sub county ya Garissa pale Jamhuri.